Nataka kuongea venye naongeaga. Shida ni nini leo?
Nasema hivi. Nasema hivi sasa. Hivi sasa venye mmekuja, mmetutembelea katika mtaa yetu.
Aha.
Hii mtaa yetu.
Kichwa itaanguka.
Iko sawa. Iko sawa.
Mhm.
Okay, nimeshukuru venye mmetutembelea.
Aha.
Ongea na sauti.
Naongea sauti.
Ah.
Nashukuru venye mmetembelea, mmetutafuta mpaka kwa mtaa, mpaka mashinani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nashukuru kabisa.
Haya.
Na Mwenyezi
Anaitwa Fabrice Botoa.
Aha.
Onyi maandamano usiku kuanzia manane.
Hapa je.
Aha.
Manane.
Ongea na Watanzania basi, wanakushabikia sana.
Tumeshukuru wa Tanzania.
Vipi na chama zao?
Na mashabiki wenzangu ambao walioko huko TZ, huko kwetu
Mhm. Mhm.
TZ.
TZ kuanzia usiku mpaka wa manane. Kuanzia usiku.
Naona Omosh amefika, masaa ni moja.
Omoshi mwenyewe. Omoshi wana watu naona amefika.
Aha.
Omoshi, ni karibu bwana mzee.
Karibu.
Mzee Omoshi. Hata sikii ni kama
Ako kwa simu lakini anakuja.
ndio huyo mzee Omoshi.
Mhm.
1 hour ndio huyo amefika. Mzee Omoshi, ni karibu sana.
Umesema man.
Botoa.
Aha.
Okay. Omoshi, karibu.
Karibu katikati.
Haya.
Okay. Sawa. Sawa.
Yes.
Omoshi, umechelewa sana bwana.
Niko sawa, niko sawa.
Ilikuwa tunafaa kuanza interview mapema, wewe ndio unangojewa bwana.
Mhm.
Nimefika.
Masaa ni moja tu.
1 hour.
Ah. Aha.
Omoshi, kwanza kuna video yenu wewe na Onyi hapa hivi imetrend sana, inatusumbua sana Kenya na sana sana kule upande wa Tanzania.
Yes.
Mhm.
Kwanza huyu jamaa unamfahamu?
Huwa naitwa Fabrice.
Mhm.
Fabrice Botoa.
Kuna jina mingi.
I don't
Onyi maandamano kuanzia usiku mpaka usiku wa manane. Usiku wa manane. Wa manane. Hiyo ndio jina.
Aha. Na tuweze kusikia kutoka kwa Omosh, labda mlipatana na Onyi wapi? Sijui ni kwamba siku ya kwanza, sababu pale kwenye ile video tulisikia ukimwambia aache bangi. Ndio siku ya kwanza ambayo mlipatana?
Ni mtu najua tunaishi naye hapa.
Aha. Mhm.
Sio mgeni kwangu. Namjua hiyo siasa ya 2022 tumepiga na yeye. Hiyo ni siasa tumepiga na yeye wote, ni mtu najua.
Aha.
Lakini unajua saa zingine sigari huwa inakuja juu. Sasa unajua sigari ikikuja juu naambia tulia. Bangu ambia apunguze bangi.
Bangi.
Okay.
Ah!
Alafu nikuulize Omosh, labda wakati huo unatoa points zako pale kwa bunge, huyu jamaa akikubaka ama huwa anakuinterrupt ama anakuback up, unasikia raha, una feel kama anakusumbua kidogo?
Unajua hata mimi nilikuwa nilikaa kawa. Mimi hata mimi pia ni mpenye sasa hiyo anatoka, mimi pia nilitoka.
Okay.
Hata mimi nilikuwa napiga kelele, ongea 1 hour. Wacha ongea wana nyuma ya Nuru Okanga. Ukienda Nuru Okanga za kitambo, utaniona hapo nyuma ya Nuru Okanga. Napiga kelele, bwana Nuru ongea 1 hour.
Aha.
Okay.
So kitu anafanya watu kutoka huko. Yeah.
Na hivi labda utasema labda ni kama ni rafiki wako ama?
Yeah. Oh, unajua, oh, sasa niseme mimi ni chief, yeye ni sub chief.
Aha.
Mimi ni chief na yeye ni sub chief.
Aha.
Lakini anaenda mbali.
Aha.
Okay.
Labda tuweze kuzungumza the fact that video go viral and pale hivyo Tanzania pia challenge zipo za sauti yako.
Yeah. Yeah.
Sijui kama umeziona.
Nimeziona na nashukuru sana kwa ugeni pia wafuasi pia walioona video, nawashukuru sana na tuunganeni mkono. Kuna pia nitakuja huku Tanzania, nitakuja
Ah?
Okay.
Usiku pia.
usiku, naingia usiku.
Aha.
Okay. Alafu Omosh, juzi kuna clip yako ilitrend sana Omosh.
Kurusha.
Wakati ulikuwa unaongea alafu kidogo kidogo ukaona sijui gari gani, watu wakakuita Omosh 1 second.
Polisi wakatokea.
Ulikimbia mbio.
Unajua niliona Subaru na mimi ilikuwa Subaru na mimi kitu Subaru ilifanyia kwa nyumba yangu, mimi ndio najua. Kitu Subaru ilinifanyia mimi ndio najua.
Okay.
So mambo ya Subaru unajua nilikuwa naongea kidogo kidogo naona zimepita, zikarudi, nikasema, nikaambia tu mguu yangu ukiepa hapa Kiatu.
Unaona.
Lakini baadaye venye nilitoka mbio nikaambia mguu yangu nikiepa, lakini nilikimbia nikaenda.
Yeah.
Nikaenda nikambaia mguu ni kiatu mpya kabisa.
Aha.
Yeah.
Hivi Omosh, of course, ile video ikaenda viral, ukapewa jina mpya One Second, Omosh One Second. Labda tungependa kujua wale walikuwa polisi ama ni watu tu walikuwa wanawashtua?
Asante sana, nasikia saa hii wananiita almost one second.
One second.
Baadaye unajua watu vitu watu hutoka mbali. Na hata saa hii watoke pale nitaenda. Nitaenda.
Okay.
Nitaenda.
Okay. Na labda nataka nikuulize hapa Onyi mwenyewe.
Sawa.
Onyi, wakati labda unasema point zako na back up Omosh, alafu Omosh huwa anakwambia tulia.
Iko sawa.
Kuna ngine kidogo niliona sijui alikupiga kipara ama alikuwa huwa usikii uchungu ama usikii ni vibaya.
Unajua ukiwa kwa majeshi alafu mko kambi moja na ni rafiki yako na ni kitu kimoja na mko ndani ya barracks, hata akikuslap si mko ndani ya barracks, tuko pamoja bado tu hapo ndani ya barracks.
Ehe. Kweli. Kweli kweli. Ni kweli kweli.
Tunasonga.
Aha.
Okay. Okay. And Omosh, sasa hivi nataka before tumalizie, lazima pia tuongelee kuhusu the normal the day to day politics sasa hivi. Sasa hivi Omosh, maisha bado hayajarudi, hayajaweza kurudi chini, bipartisan talks zinaendelea.
Talk.
Kwako wewe unajisikiaje? Unataka maandamano irudi ama bipartisan talk iendelee?
Asante sana. Unajua, oh, kuna uzuri wa maandamano na kuna ubaya wa maandamano. Uzuri wa maandamano, tukienda maandamano tunaambiwa, for example, tukienda maandamano Nairobi, tunaambia tume lose 2 billion. Siku moja tume lose 2 billion. Hatujaenda maandamano, hatuambii hii 2 billion tumefanya nao E na E. Kwa nini watu wanaenda maandamano? Inafaa William Samoei Ruto mahali yako ajifikirie kama president. Kwa nini wale vijana wanaenda maandamano? Inafaa William Samoei Ruto kama hata kuja Jacaranda hapa, kama hata kuja Jacaranda, unajua nitarudia, kama hata kuja Jacaranda atume watu wake, unaona juu hapa hii Jacaranda hii ni serikali nyingine.
Unamkaribisha?
Hata Ruto anajua hii ni serikali nyingine,
Anajua,
hii ni serikali nyingine.
anajua, na si ati ajui, ameiona,
Inafaa wewe, inafaa
ameiona,
akuje angalie kwa nini vijana wanatupa mawe.
anajua.
Watupi mawe sio kupenda kwao. Kitambo kazi mtaani ilikuwa William Samoei Ruto akatoa kitambo pesa ya wazee. Unajua hata kama hujafanya kazi, unajua babu yangu au baba yako ikifika end month atapata kitu kidogo. Hii William Samoei Ruto akafanya nini? Akatoa. Kitu ya kwanza, vijana apema vijana kazi.
Nataka kutoa children's home, anataka tu children's home pia iishe. Kwani anataka watoto waende kwake hapo? Nataka kumaliza children's home, anataka watoto wote waende kwake. Tutabeba watoto tukipeleka kwake
Oh.
huko Sugoi.
So tukimalizia, Omosh Jakababa 1 hour na tumekawia maandamano. Maandamano pia hata tunuki tear gas sahi.
Dagaa zinaoza, zinaoza, zinaoza.
Hatunuki tear gas. Na juzi William Samoei Ruto ameenda ng'ambo.
Kwani zinanunuliwa lini?
Wewe tulia.
Na iko kwa budget
Juzi nitakuslap. Juzi William Samoei Ruto alikuwa ng'ambo. Oh, tunajua alienda kulipa Chebukati pesa yake na Kamago pesa yake.
ya kumtangaza
Sasa hii mwenye anasikia vizuri, mwenye ana stress Kenya, maybe ukuwa kipofu hautaona koti ya Rigathi Gachagua.
na chieta sio
Ama ukuwe inaitwa kiziwi ama mwenye asikia anaitwa kiziwi.
ila chieta
Kiziwi, ukuwe kiziwi pia ukiona pia hapo pia bado kuna shida.
anaona na asikii, anaona na asikii.
Which means Tulia. William Samoei Ruto anatupima akili. Na tunaambia Raila Amolo Odinga, sisi kama raia ya chini, sisi ndio tunajua kinaendelea kwa ground. Ruto ajui. Ruto ajui kinaendelea, ajui. Unga ikipanda Ruto ajui. Na mimi naona wenye wanateseka zaidi ni Wakale.
Mafuta inapanda juu.
Na walisema si uchawi ni maombi. Muteseke zaidi. Unajua walipigia William Samoei Ruto. Sisi venye tuliona venye siasa ilianza kuenda hivi, Tukapeleka Supreme Court. Tukaanza ku lose hope kidogo. Tukaona jamaa wanatucheza venye mtucheza 27 207 2017. Akili yetu ikaanza kutoka. Lakini hao wakaweka akili yao ati mtu wetu anaenda kukuwa president. Mtu wa Mkale anajua, oh, William Samoei Ruto akikuwa president, oh, kuna pesa watawekewa kwa kila mtu atapata pesa kwa akaunti yake.
Mm.
Saa hii wenye wanateseka ni hao. Raundi tukienda maandamano, mimi kama Mosi nitaenda Sugoi. Bunga ikipanda imepande mtu wa Sugoi, ipande mtu wa Nairobi. Hakuna duka imeandikwa Sugoi. Hakuna duka imeandikwa Nairobi. Unga ikipanda imepandia kila mtu. Nao ndio wanateseka zaidi. Kitambo tulikuwa najua Wakale wanakimbia. Tulikuwa tumewachia upande wa mbio, tumewachia Wakale. Upande wa unga tuliwachia Waluhya. Kila mtu tulimwachia kazi yake. Sisi kama tulia, wewe hujui nini, hujui siasa.
Upande wa football.
Upande wa ball tuliwachia sisi Wajaluo. Upande wa mawe yetu.
Aha.
Amen.
Kwa hivyo
Juu Goliath na David. Oh, David alikuwa Mjaluo. Oh, David alikuwa Mjaluo. Goliath alikuwa Mkale. Which means mawe ilitoka kitambo. Hakuna kwa Bible imeandikwa ati oh, viazi zilitoka mbili. Hakuna pelu sasikia Western wakisema mahindi zilitoka ngapi? Mbili. Walisema samaki zilikuwa ngapi?
Mbili.
Na mkate ngapi? Samaki zinatoka wapi? Luo Nyanza. Na huo ndio maana sisi Wajaluo tukufagi. Ujana Mjaluo anakufa, Jaluo kufagi. Sisi watu na rest in peace. Tukufagi.
Sawa.
labda Onyi ukimalizia, sijui unasema nini?
Tumalizie. Na wafanye handshake pia kidogo. Kiasi kidogo.
Nimeshukuru.
Naongea na sauti venye naongeaga.
Nimeshukuru.
Hey.
Nimeshukuru. Ai, nimeshukuru kwa kututafuta na kwa kutuunganisha pamoja.
Handshake.
I think leo ama nikupe kitu. Nataka kuongea venye naongeaga. Shida ni nini leo?
Nasema hivi sasa venye mmekuja mmetutembelea katika mtaa yetu, hii mtaa yetu.
Aha.
Kichwa itaanguka.
Iko sawa. Iko sawa.
Mhm.
Okay, nimeshukuru venye mmetutembelea.
Aha.
Ongea na sauti.
Naongea sauti.
Ah.
Nashukuru venye mmetutembelea, mmetutafuta mpaka kwa mtaa, mpaka mashinani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nashukuru kabisa.
Haya.
Na Mwenyezi
Anaitwa Fabrice Wafua.
Aha.
Onyi maandamano usiku kuanzia manane.
Hapa je.
Aha.
Manane.
Ongea na Watanzania basi, wanakushabikia sana.
Tumeshukuru wa Tanzania.
Vipi na chama zao?
Na mashabiki wenzangu ambao walioko huko TZ, huko kwetu
Mhm. Mhm.
TZ.
TZ.